Maisha ni hadithi tu.
Ni hadithi tu.
Maisha mwanadamu ni hadithi tu hapa ulimwenguni.
Maisha ya mwanadamu ni hadithi tu hapa ulimwenguni.
Basi ndugu yangu, kuwa hadithi nzuri kwa hao watakaosimuliwa.
Basi ewe ndugu yangu, kuwa hadithi nzuri kwa hao utakaosimuliwa.
Hilo ndilo niloliomba.
Hilo ndo ninaloliomba. Taifa, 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 taifa la huzunika, limepatwa na msiba, mbuyu umeanguka, mbuyu umeanguka.
Taifa la huzunika, limepatwa na msiba, mbuyu umeanguka, mbuyu umeanguka.
Hakuna marefu jamani, yasona ncha duniani, na mbio za sakafuni huishia ukingoni.
Hakuna marefu jamani, yasona ncha duniani, na mbio za sakafuni huishia ukingoni. Sisi ni wa Mwenyezi na kwake tutarejea, dunia haina kazi.
Umma tunahuzunika, kwetu wewe kututoka, wetu mzee Rukhsa.
Wetu mzee Rukhsa. Hakuna marefu jamani, yasona ncha duniani, na mbio za sakafuni huishia ukingoni.
Maisha yetu hadithi, basi na tujitahidi tupate nzuri hadithi.
Kwa watakaosimulia, iwe ni ya kuvutia, huu ni wake wasia.
Huu ni wake wasia, ni maneno kamili ya almarhumu Mwinyi, tuyaweke akilini, Mola muweke peponi. Kila nafsi haitadumu, kila nafsi haitadumu, kila nafsi haitadumu, kila nafsi haitadumu. Pale alipopatia ni taufiki ya Mola, pale alipokosea hali ya kibinadamu, hali ya kibinadamu.
Poleni wana famili na kijiji Mangapwani, ni kazi ya Rahmani, hatudumu duniani.
Kwa pamoja ikhiwani, tukane kwa yakini, mzee Ali Hasani, dua tumuombeni.
Wabarana visiwani, toba kwako Manani, mzidishie amani huko kwake kaburini. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, ista'iddu lilmauti qabla nuzui, jiandaeni na mauti kabla hayajakufikeni.